Hello, hello, hello everyone. Welcome to Kenya News Alert TV. This is Plain San Felix. Leo niko katika mtaa wa Runda, whereby I wanna share with some of the individuals here, at least tuelewe biashara yao inawapeleka vipi, uchumi na wasukuma kwa njia gani, na maybe what they might have for us. Hello sir.
Hello sir.
Yes, unaitwa nani, unatokea sehemu gani?
Jontes from Runda. Yeah.
Jontes, vile tunajaribu kuona mnapiga kazi vilivyo, maybe how is the economy maybe?
It's going up. Ko juu saa hizi. Tuko chini sisi. Like guys, tuko down tu kabisa. Yeah.
Kulingana na hii regime kuna vile ilisemanga kwamba itaenda kuconsider wale watu wenye wako na biashara ya chini hadi wakakuja na slogan inaitwa bottom up. Kuna anything yenye imefanyika kwa saa hii kulingana na regime yenye ina wa convince kwamba yenyewe wamejaribu kutusukuma kimaisha, maybe hata uchumi?
Bonga. Sijaona yoyote kwa saa hizi. Ndio nangojea tu nione.
Unaweza sema nini ndugu yangu?
Si tunasema tumefinyika sana kama vijana, na ndio maana unaona kukuwa na insecurity sana, kwa sababu unapata vijana wengi hawana kazi, na hiyo ni jambo mbaya. Hata saa hii ukiangalia vijana wengi wako kazi, so tunasema hakuna kazi inafanyika. Ndio maana unapata watu wanahongwa kwenda kwa mikutano zingine, tukiambiwa kuna kazi inafanyika. So tunaweza sema serikali inafaa kuangalia sana, haswa vijana. Vijana wengi hawana kazi, na ndio maana unapata insecurity kila mahali, kila kona. By the way, ni vile juu hata ukisikiza penye wanaenda mikutano, unasikia bado kuna wizi iko huko ya masimu na nini na nini. Ni hao vijana tu wanahongwa, but wakitoka hapo next day wataongea, utapewa dhao leo, kesho utakula ni. So tunaweza omba nafasi za kazi zikue.
Maybe kuna yale mawili matatu ambayo rais aliahidi wale watu wa chini, akasema hadi akakuja na slogan ya bottom up. Kuna chenye maybe kimefanyika ambacho kina kuconvince kwamba enyewe rais amejaribu kutusukuma?
Tunaweza sema amejaribu kwa wale wanajiweza, kwa sababu hapa chini hakuna kitu imetufikia. Tunaonanga tu for example akuja hapa Kitengela, hata afungue mradi, kuna wale watachukuliwa hapo picha, wachukuliwe picha, lakini ili hali sisi wenye hapa chini hakuna kitu itatufaidika. Ni picha itapigwa, kishaenda ashaenda, na hiyo chapter tumefunga. Tumeona amekuwa na ahadi nyingi sana. Ahadi gani imetendeka? For example tuseme kama unakumbuka ile wakati wa flood pale Mai Mahiu, sio walipromisiwa, picha ikachukuliwa ukasema watafidiwa. Nani alifidiwa mpaka saa hii? Unaona, so promises zake zimekuwa ni za uongo. Akishamaliza hapo, akishaenda shughuli ingine, hiyo inasahaulika tu hivyo.
Ndo kumaanisha labda maybe si eti yeye ndiye kufanya nafanya, lakini maybe wenye anafanya na wao labda ndio wanaficha hizo vitu.
But si ni yeye kiongozi, so anafaa kujua pia yeye afuatilie hii tumefanya. Na by the way, labda manifesto yake ilikuwa mzuri sana, unaelewa, manifesto yake labda ilikuwa vizuri sana, lakini ile kuifuatilia hiyo ndio naona hapo ndio aliweza kucon roho za watu na akacon watu hapo.
Thank you so much. Unaweza sema nini ndugu?
Mi kaa maisha iko juu, inaonekana iko juu, tunaomba irudi chini, tulikuwa tunajua itakuwa chini, tutakuwa sawa. Kaa vijana hawana kazi, wanataka kazi. Yangu ndo hiyo tu.
Before maybe nikate, acha nikukaribie vizuri. Are you appreciating the kind of work you are doing right now?
Bado haijatosha, haijatosha juu haitoshi mahitaji, tunataka bado kazi, iko na pesa.
Hii ni yako hapa mahali uko kwa hii kibanda ni chako ama maybe pia wewe umeachwa hapa?
Mi nimeachwa hapa hivi, nifanye kazi.
So kazi inakupeleka vipi you as an individual?
Kazi iko chini juu unapata vitu ziko juu. Kwa hivyo tunaomba zirudi hadi chini kidogo.
Thank you so much. Maybe tukipata maoni ya mwisho. Here with me, I am with a very tall gentleman mwenye anafanya ninaonekana mtoto. Maybe hebu tumsikize. Unaitwa nani ndugu?
Inaitwa Auka,
Hauko unatokea sehemu gani?
sehemu za Kisii.
Oh, wewe ni Mkisii.
What do you have maybe you want to make other Kenyans to understand about maybe the hustle you are doing na vile economy inawapeleka?
For my economy, labda tuende huo, labda tuende kwa kazi yangu uangalie.
Toka kwa mabati. Unataka tuende kwa kazi yako? Iko wapi? We can go. Huyu anataka atupeleke kwa kazi yake. Wacha tuone vile huwa anaifanya. So hii ndio kazi yako? Unaipeleka wapi? I don't know. Lakini wacha tuone. Anatuonyesha economy na kazi yake. This is the destination. So I think you are trying to display something, please. Will you make us to understand?
Hii ndio job ilibidi niachilie huyu mwanamke kwa sababu mimi nafanya kazi ya koroga na usaka hizi vitu.
So uchumi inawapeleka vipi na maybe ni yapi mnayapitia?
Ile yenye tunapitia kwa hiyo uwanja, one, tuliambiwa Hustlers Corner, bottom up, imekuwa ni shida tupu. Tukiingia pande ingine, we confirm kila kona hapa hatuna ile gari ya kutupepea uchafu, tunajilipia, si tunajifagia, si ndio tunafagia, na ndio sisi wenyewe. Ukiangalia pande hii ingine yote, si tunafagiaga,
So mnajifanyia usafi, mnajifanyia kila kitu hapa.
si wenyewe ndio tunalipa gari.
Maybe ni mangapi maybe serikali imejaribu kuzingatia hapa enyewe, nao mnaweza appreciate mseme kwamba wanajaribu, ni labda wanahitaji muda zaidi ama ni kufanya wafanye kabisa.
Hakuna kitu yeyote wanafanyaga hapa. Ikiwa hapa ni Kajiado County, hakuna Kajiado mahali inatusaidia. Kati ya uchafu hakuna. Ukirudi pande ingine hii hapa EPZ hakuna. Ukiingia territory hii yote, si tuna lazima uingie pesa mfukoni. Walikuwa nasema pesa mfukoni, hakuna pesa mfukoni, ni pesa mkononi. We mwenyewe weke kucha chini, kama uweke kucha chini utafute, utoe mizizi, utengeneze taifa. Na ushuru tunalipa, na hiyo ushuru yenye tunalipa hatujui kama inalipaga, inaingiaga kwa serikali, sababu hakuna gari ya uchafu, hakuna usafi yenye tunatengenezewa hapa. Si wenyewe nijitegemee family.
So maybe kulingana na vile ninaona biashara yako inakaa, ni jasho lako ama maybe ulipata loan mahali ukaamua kujimudu naye?
Jasho ya koroga family ya kuinua kijiko na kukusongesha na wheelbarrow. Unajua mambo ya koroga.
So what do you really need maybe the president and even other leaders, even the governor of this county to understand, and what do you really think ungepata nafasi ya kumwongelesha ungemwambia?
Ningemwambia hivi kwa territory kama gavana Ole Lenku, ukiingia kama Ndeti, wajaribu kufanya 1 2 3. Soko ing'are na kitu ifanye 1 2 3.
Guys, it is very painful.